كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله ليس لنا رب سواه، الحمد لله ليس لنا رب سواه، لا مانعا لمن أعطاه ولا مانعا لمن أعطى، ولا معطي لما منع، ولا هاديا لمن أضل، ولا مضل لمن هدى. فاسألوا الله المزيد من فضله، فإنه بجود يعطى السائلين رضاه. هو الواحد لا من قلة الله، وهو الموجود لا من علة الله. سبق الأجود أجوده، ولا ينكر بين العالمين وجوده. أيا من جل عن أي وكيف وعن ند وعن ولد ووالد، خلقت الكائنات في أحسن الصنع، وأنت على جميع ذلك شاهد، وأنت بحيث أنت وليس كيف، ولا ند تماثله الشواهد. أجرنا من عذابك وعف عنا وبلغنا إلى نيل المقاصد. أشهد أن لا إله إلا الله يعز ويذل يهدي ويضل، أنزل كتابه فبين فيه حجته، وأرسل رسوله فبلغ الرسالة. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين والأنبياء، سيد وحبيب أبا القاسم الطاهر النقي، سيد العابدين والناسكين. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، الجمع الكريم، أمة ميمونة، الجمع الحضور، أيها المواحدون، أحباب وحباب أخواننا، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وبياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة أخيرا من شهر رجب أمامكم وقضيتكم. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimezielekeza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya mtume popote ilipo, zaidi ya watu milioni 25. Hicho ni kizazi cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambacho kila tunaposwali tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tunawaombea dua zaidi ya watu milioni 25, na hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Mwenyezi Mungu ainusuru familia hii, inahasidiwa, inaonewa, inapigwa vita, haipendwi na watu maadui. Radhi za Mwenyezi Mungu tunaziomba ziende kwa masahaba na wanastahiki radhi zake. Mimi na wewe tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Usikum bitaqwallahi subhana wa ta'atihi. Nasaha zangu nazielekeza kwenu na kwangu kwamba tabia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu sio ya kuacha, ni tabia ya watu wenye kujielewa, ni tabia tumeamrishwa, tumefundishwa, tumepewa miko, tumeambiwa malipo yake. Fausikum bitaqwallah wa ta'atihi. Na wahusieni tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kutekeleza yale ya Mungu na tutii kwa kila namna yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Waislamu, hatimaye nimesimama mbele yenu katika siku hii tukufu adhim, aljumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu sana wa Rajab. Leo ni tarehe ya 26 ya Rajab. Insha Allah, Mungu akijalia, Ramadhan itakuwepo mbele yetu siku 34 ama 33 kutoka leo. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Sisi tuendeleze dua ambayo aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi sallu ala habibikum. Mtume anasema Allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma sallim li Ramadan wa sallim lana Ramadan wa tasallimuhu minna mutaqabbalan ya rabbal alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tubariki sana katika hii Rajab, na baraka zako tuingie nazo katika Shaaban, na kwa baraka hizo tufike nazo ndani ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu, tufikishe katika Ramadhani tukiwa salama, na utuondoe katika Ramadhani tukiwa salama, hali ya kuwa umetukubalia yale yote ya kheri tunayofanya ndani ya Ramadhani. Hii ni dua ambayo tutaendelea kuiomba mpaka tutakapoiona Ramadhani. Na hii walikuwa pia wakifanya asada az-zahidina wa ashabul khair wat-tuqa wal wara. Cha Mungu wote waliotangulia walikuwa dua yao ni hii, wakimuiga na kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, huu ulikuwa ni basharaf, ulikuwa ni utangulizi. Hutuba ambayo leo tutaizungumza kwa dakika chache zilizobakia, naomba ni change gia angani. Wanasema watu maarufu, wana msemo wao huo kwamba wanabadilisha gia angani. Wiki iliyotangulia tulikuwa na hutuba ambayo tulizama kujifunza durus wa ibarun wa wa'dhin wa nuqutat. Tulikuwa tunajifunza mazingatio na baadhi ya masomo na yanayotokana na Suratul Baqara, na tukawa tumeishi hapo kwa hutuba nzima, na lengo ilikuwa ni kutoa tiba kwa jamii ya Kiislamu ambayo inapitia misukosuko mingi katika maisha, yakiwemo misukosuko ya majumbani. Watu tukasema hawalali, watu hawana furaha kwenye majumba yao, watu hawaelewani, mke na mume na familia, baba na watoto, majirani, alimradi kuna misukosuko kwenye majumba, vitu vinatembea juu ya madali. Watu wanafungua milango usiku bila kuonekana, wanamwaga maji, mara mchanga umemwagiwa, mara umevutwa kitandani, alkhasiri, mambo mchafukoga. Tukasema sisi Waislamu hayo yakitokea ni uzembe wetu. Waislamu yakikutokea hayo ya kwamba mpaka ukaite mganga wa kienyeji aje azike vitu, maana yake wewe ni mzembe sana kwenye Uislamu wako, bado hujamuelewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukatoa maelekezo ya Mtume jinsi ya kupambana na huo ujinga wa kichawi na kishaitani na mizimu na ujinga mwingine wote. Kwa wale ambao tulikuwepo tunakumbuka hayo, na alhamdulillah baadhi ya watu wametoa majibu kwamba wamesumbuka sana, lakini wiki hii imekuwa ni wiki ya raha, imekuwa ni wiki ya raha mustaraha baada ya kuishi katika yale mafundisho. Wa hadha akhrajnaha min surati al-Baqara ya hadha min zaharawaina. Haya ni mafundisho ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametudokeza, ametufundisha kutoka katika surati al-Baqara. Sasa leo ilikuwa hutuba yetu niipe jina alivyosikia ili ambayo ndio itakuwa wiki ijayo. Wiki ijayo ndio hutuba hii ilikuwa ya leo. Ilikuwa inasema hivi: salasatu ashyaa fil buyut tajlibu an-nahas wa tu'attilu ar-rizqa wa tamna'u al-bark. Hii ndio hutuba ilikuwa ya leo, kwa sababu ya kuingia kwenye hutuba iliyotangulia kwamba vitu vitatu au mambo matatu ndani ya nyumba yako yanaleta nuksi, yanaleta mikosi, yanaleta mabalaa, lakini haishi hapo, yanatia uzito katika riziki. Riziki inakuwa ngumu sana. Kweli unafanya biashara, kweli wewe ni mwajiriwa, kweli ni mkulima, kweli ni mtu wa deal, unafanya deal zako za kisirisiri za hivi, lakini bado mambo hayanyooki kama unavyofikiria. Unakwenda mpaka kukopa benki, unakwenda mpaka kukopa, mambo hayaendi. Kwa nini? Kuna kitu kinasababisha huo uzito. Watamna'ul bark. Lakini pia katika haya mambo matatu yanazuia baraka ya aina yoyote. Yaani unaweza ukapata milioni 20, mambo utakayoyafanya kwa sababu hazina baraka hizo fedha, zimekosa baraka kwa sababu ya nyumba unayoishi, kwa sababu ya mazingira unayoishi. Mtu wa milioni 5 anatoboa, mtu wa milioni 5 anatusua, mtu wa milioni 5 anafanikiwa, anaonekana maendeleo yake. Wewe ni milioni 20, 40, umestaafu, umepata milioni 100, milioni 60, 70, unazidiwa na mtu ambaye yupo kwenye ajira anapata 800,000, 700,000.
Kwa nini? Hii ndio hutuba ilikuwa iwe leo kwa ajili ya kusaidia umma wa Kiislamu. Wiki ijayo tutaileta salasa fil buyut tujlibu an-nahs wa tu'attil fi rizqi wa tamna'u al-baraka. Mambo matatu ndani ya nyumba kwenye maisha ya mtu yanaleta nuksi, yanaleta msinambe, yanaleta balaa, mikosi, na yanatia uzito kwenye mafanikio yako, maisha yako, yananyima baraka maisha yako, hata kwenye kizazi chako. Mtoto wa mwenzio anafika form 6, wa kwako ameng'ang'ania darasa la 3 na hataki kwenda shule. Hataki kwenda shule, yuko mamiembe, mapera, anaenda mabwawani kuoga. Mwenzio yuko chuo kikuu, mtoto wake tena wanne, sio mmoja. Kwa nini? Kuna baraka umezikosa. Wiki ijayo usikose. Sasa basi, kwa dakika zilizobakia, dakika 5, leo ni tarehe 26 Rajab. Naomba kwa heshima na taadhima, bikulli adabin wa ihtiram, an naish fi hadhihi duqaiqat bikulaymat raqiqatan raqraqa ruqaiqat, fa urahibu bikum mujaddadan ma'a qisatay al-Isra wal-Uruj. Dakika zilizobakia naomba niwaalike ndugu zangu waumini wenzangu, tuishi angalau isipite bure Rajab, tukumbushie baadhi ya nukta na mambo yanayozungumzia visa viwili muhimu vya kihistoria vya ajabu ambavyo mpaka sasa ulimwengu bado wengine hawajatuliza vichwa vyao, vinahangaika. Visa hivyo ni Al-Isra wal-Uruj, maarufa indakum Al-Isra wal-Mi'raj. Tuongee dakika chache kuhusu kisa cha Isra na Mi'raj. Hatukiongei kama kilivyokuja kwa mashekhe wawili wale wa hashia. Huko tunawachia mashekhe katika durusi zao usiku wa leo, kesho na kuendelea, na baadhi ya maeneo mengi ya dunia watakisoma kisa hicho. Sisi tuchukue baadhi ya mambo ambayo utaridhika kwamba kwa nini kisa hichi kizungumzwe. Waislamu, naomba sasa tuelekee pamoja na walika, mimi na nyinyi mniazime wote tuhame sasa, twende kwenye kuishi kwenye hicho kisa. Kila mtu ahame hapo alipo, aingie ndani ya kisa. Marhaban bikum mujaddadan. Kisa tunaanza tunakichimbua ndani ya Qur'ani. Hichi kisa sio kisa cha alifu laila wa laila, alfu laila wa laila, sio kisa kimeandikwa na bingwa wa kutunga visa, hapana. Ni kisa kimesimuliwa ndani ya Qur'an. Msimuliaji ni Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Hapo kwanza tulia nafsi kwamba kinachozungumzwa hapa, mzungumzaji ni Rabbul Ardi was Samaa, qadiru ala kulli shay'in qadir, Mungu wa mbingu na ardhi, mwenye kuweza kila kitu. Kisa hichi kimezungumzwa katika sura ya 17. Sura hii maarufu inaitwa Bani Israil, au inaitwa Surat al-Israil au Surat Subhana. Hii sura ina majina matatu: Surat Subhana, Surat Bani Israil au Surat al-Isra. Jina lake liko hivyo. Kisa hichi kimezungumzwa aya ya kwanza. Ni kisa kizuri sana. Mimi binafsi hata kama nikikisikiliza kila siku, raha yake haiishi, mafundisho yake hayakatiki, yani hayana mwisho, na mazingatio. Kila unaposoma unapata mazingatio, na inazidisha iman, inazidisha iman. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka ismuhul majid rabbul ardi was samaa laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab ma kana hadithan yuftara walakinna tasdiq alladhi bayna yadayhi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Mungu anasema kwa watu wenye akili, visa, historia hizi, simulizi hizi zina mazingatio mazito, zina mafundisho makubwa. Lakini mwisho Mungu anasema liqaumin yu'minun, kwa watu wenye iman. Ukiona unapata mtikisiko na wasiwasi, basi sio tatizo, sio kisa, tatizo ni wewe, imani yako. Mungu amesema liqaumin yu'minun, kwa watu wenye imani. Sio kila mtu ataelewa umumu. Watu kuna wengine watatoka waelewi na wala hawazingatii chochote. Ukiona huko huko, maana yake kwanza anza kutibu imani yako. Na ukiona umeelewa, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na wewe unasogea kwenye watu wa imani, ama umo ndani ya imani, ng'ang'ania hapo ulipo.
Hichi kisa ni kwa watu wenye imani. Kisa hichi Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid Rabbul Ard was Samaa anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Aya hii yenyewe ni hutuba zaidi ya 10. Hii aya mabwana, sio kwa sababu ya kwamba mimi nina ilmu au na utaalamu mwingi, hapana. Kwa ufafanuzi, aya hii, hutuba hii ni hutuba moja, inatakiwa zije 10 zikizungumzia hutuba aya hii. Sura hii mabwana ina asrar, ina siri. Na hii sura hii inazungumzia mwanzo wa Bani Israil wa nihayat Bani Israil. Wale wa Israeli wale mnawaona kule Palestina katika mambo ya Gaza na maeneo mengine Ramallah na kadhalika, wanafanya fujo na wananchi yao wanaita wenyewe Israeli. Basi wale historia yao, mwanzo wao na mwisho wao unazungumzwa ndani ya sura hii. Wala muhale, na hakuna namna, lazima itatokea. Na kwa jinsi ya mambo yalivyo, haina miaka 100 mbele, haina miaka 200 mbele, mwisho wa Bani Israil unatokea kwa aya hii, ama kwa sura hii. Sura hii imeanza katika mtindo wa ajabu sana. Huffat bitahmid watasbih, am bitasbihi watahmid. Sura hii Mwenyezi Mungu alivyoileta, kwa sababu inazungumzia jambo zito kubwa ambalo litatikisa ulimwengu, ameianzisha, ameizungushia aya ambayo inaanza kutoa taarifa, inaanza kutoa ishara ya jambo hilo. Inaitwa imezungushiwa na tasbihi, yani kama vile imelindwa na tasbihi na tahmid. Yani Mungu anasema ata amrullah fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Hii ndio sura inayoanza kabla ya sura yenyewe. Akhalafu sura inayokuja baada ya sura kukamilika imeanza kwa tahmid, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kwa hiyo hufat bitasbihi wa tahmidi, aya imezungukwa na uzito, huku tahmidi huku tasbihi. Lakini sura yenyewe pia imeanza kwa tasbihi na imemalizia kwa tahmidi. Allah, wallahi rawa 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 jidda yani. Yani huu kwa mtu anayefuatilia ni uzuri, yani raha inaanza hapo. Aya sura yenyewe imeanza kwa subhana. Mungu mkule anasema waqul alhamdulillahi lam yattakhidh walada. Sura hiyo hufat bitasbihi watahmidi, wa suratu nafsaha hufat bitasbihi watahmid. Lakini kabla ya sura kuanza, aya ya mwisho kabisa, afu ndio unaingia subhana, Mungu anasema tabaraka ismuhu almajid, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu na Mungu yuko pamoja na watu wema. Aya inasema ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema wote wote, kama ni 100, 200, milioni, bilioni, mabilioni, trilioni, kama ni wema wote Mungu yuko pamoja nao, na kama ni watu wacha Mungu, Mungu yuko pamoja nao. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Sasa kama ndio hivi, kwa sababu kuna tukio linakuja kubwa hapo mbele la kupelekwa mtume mbinguni, ndio aya hii imekuja. Maana yake inatufundisha mtu ili uwe naye karibu sana ni mtu kumkaribisha nyumbani kwako. Yaani ukiwa na rafiki yako wa ndani kabisa, yani rafiki wako kabisa yule, sifa kubwa ya kuwazidi marafiki wengine ni yeye kukutembelea nyumbani kwako.
Unaweza kuwa na marafiki mnaonana mjini, mnapigiana simu, mnakutana vijiweni, mnakutana kwenye kazi, na lakini nyumbani kwako hapajui. Bado hapo urafiki haujanoga. Mtu kifikia hatua mpaka nyumbani kwako anafika na wewe unafika kwake, maana yake huu ndio urafiki, ndio sehemu stage ya mwisho ya urafiki. Kwa hivyo basi Mungu anatupa taarifa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mcha Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwema. Sasa kuonesha yuko tofauti na mimi na wewe katika ucha Mungu na wema wetu, Mungu anamchukua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anampeleketa ila samawati alula, anampeleka mbinguni. Kwa hivyo inatuthibitishia anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa a'la alladhina taqaw wa a'la alladhina hum muhsinun. Yani Mtume ndiyo bosi wa wacha Mungu na ndiyo bosi wa watu wote wema. Yuko juu ya wacha Mungu wote, yuko juu ya wema wote. Ndiyo Mwenyezi Mungu sasa anamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunaweza kuwa wacha Mungu, tumebaki. Mimi na wewe tunaweza kuwa watu wema, tumebaki. Amechukuliwa mtu ambaye sasa anaonyesha huyu ni bora, wema wake ni zaidi ya mimi na wewe na ucha Mungu wake ni zaidi ya mimi na wewe. Anachukuliwa, anapelekwa ila samawati lula, anapelekwa mbinguni. Hii ndiyo habari ambayo unaweza ukaiona mwanzo kabisa wa sura hii ambayo inazungumza al-Isra, yani kisa ambacho kinazungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutembea chini paka kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Baitul Muqaddas Jerusalem. Hii aya ndio inazungumzia kisa hicho. Mabwana, hili jambo Waislamu, kama kuna jambo la kujidai na kuringa na kutembea tumeinua makwapa, basi ni tukio hili ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilifanya katika mwezi huu wa Rajab. Hili tukio Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimpa sifa tatu. Lilimpa sifa ya kwanza ya kibinadamu. Tukio hili la Isra wal Uruj likampa Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa ya kimalaika. Yani kuna wakati Mtume alikuwa binadamu, kuna wakati Mtume alikuwa malaika kwenye kisa hichi, na kuna kipindi ambacho ilifikia Mtume akawa sio binadamu wala sio malaika, akawa ni habari nyingine kabisa. Hichi kisa hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam kilimweka kwenye level nyingine kabisa. Alifika sehemu la malikum muqarrab wala nabii mursal. Alifika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye historia ya kisa hichi, safari hii alifika sehemu ambayo manabii hawafiki wala malaika hawagusi. Alikuwa anaelea yeye peke yake, amepoteza sifa zote mbili za kibinadamu na za kimalaika, akawa na sifa nyingine kabisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bakhilu man la yusalla alayhi, sallu ala habibikum. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilibidi atolewe Makka kwenye safari hii ambayo ilifanyika usiku. Usiku wenyewe ni zaidi ni ndani kama ya sekunde moja. Hapo ndio mwanzo kuzingatia. Safari ilifanyika ni ndefu sana, ilihitaji milioni ya miaka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye eneo hili alikwenda zaidi ya mwanga. Watu wa science wanaweza wakabaki midomo wazi. Inakuwaje mtu binadamu atembee kwa kasi zaidi ya mwanga? Kitu ambacho ni muhali kabisa. Ndio maana tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hii safari ilikuwa sio ya kawaida. Na kwa kuweka tu hansard ama kumbukumbu vizuri, hii safari ilikuwa ni kama vile ardhi ilikunjwa. Yaani kwa kawaida mtu akitembea lazima angechukua sekunde kadhaa, angechukua dakika kadhaa, angechukua masaa kadhaa, angechukua siku ama miezi au miaka. Kama ni kutembea ni mbali. Akhlafu kutoka Baitul Muqaddas kwenda mpaka mbinguni, mbingu ya saba, na kutoka mbingu ya saba mpaka Sidratul Muntaha, kutoka Sidratul Muntaha mpaka huko ambako la makana wala zaman. Mtume alifika mpaka sehemu ambayo hakuna sehemu wala hakuna muda. Yani sehemu aliyofika haina sehemu wala haina muda. Maana sehemu ashavuka, muda ashauacha nyuma, yeye yuko nje kabisa ya muda na yuko nje kabisa ya sehemu ya kawaida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye safari hii Mtume alifanya. Kwa hivyo alipotoka Mtume Madina, Makka, ni kama alikunjiwa ardhi. Mabwana, sisimizi annamla, sisimizi akiwa kwenye kidole changu hichi hapa, Hichi kidole akhalafu sisimizi nikataka atembee mpaka hapa kwenye bega langu, kwenye kitoka kwenye kidole mpaka hapa. Sataakhuzu laha asaniyat, lazima zitamchukua sekunde kadhaa, kama sio dakika kabisa au dakika kadhaa, sisimizi kutoka hapa mpaka hapa. Lakini nikitaka sisimizi huyo afike kwa njia fupi, nafanya hivi, sisimizi yuko hapa, nafanya hivi, nikifika hapa namuacha sisimizi hapa. Ni swala la sekunde moja ama mbili, sisimizi kashatoka hapa amefika hapa. Kwa sababu gani? Nimekunja masafa, nimeyapunguza masafa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka mpaka Jerusalem ilikunjwa ardhi kwa sekunde tu, akawa ametoka Maka akawa amefika Baitul Muqaddas Jerusalem. Ni safari ya ajabu. Ndio maana riwaya inakwambia alitoka Mtume, safari yenyewe ya kwenda mpaka huko na mpaka kurudi ilikuta ameondoka kwenye kitanda kina moto, kina fukuto, kina fukuto fukuto, na akarudi bado lile joto na fukuto la mtu aliyelala halijaisha. Narudia tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala usiku. Sehemu aliyokuwa amelala aliondoka akaenda Baitul Muqaddas, akaenda mpaka mbingu ya saba, akaenda mpaka Sidratul Muntaha, akaenda mpaka ila haithu la makan wala zaman. Kisha akafanya yote aliyorudi, na akarudi akakuta bado pa moto hapa alipolala. Sio yani wewe mwenyewe piga mahesabu, ukienda kukojoa tu, yani ukiamka usiku ukaenda kusuwala, ukirudi na unalie shuka unakuta la baridi mpaka unatamani tena labda Allahu akbar. Kila mtu anajua hali. Yani sekunde kadhaa, dakika kadhaa huwa zinapelekea mabadiliko pale ulipolala. Mtume kasi yake ilikuwa ni asra min hadha, ilikuwa ni kali zaidi kuliko hivyo unavyofikiria. Kwa hivyo ni kwamba tuwiyat alayhi al-ard am tuwiyat alayhi al-masafa. Mtume alikunjiwa masafa, yani kutoka hivi mpaka hivi hivi hivi, sekunde kadhaa mambo yamekamilika, mambo yamerudi. Na ndio maana limetumika subhanalladhi asra, ilikuwa imeshatosha, lakini laylan laylan, yani lahzatan min al-layl, walaysa al-layla jullu walaysa al-layl, yani sio usiku, bali sehemu ndogo sana ya usiku ndiyo ilifanyika hii safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alipotoka Mtume Maka akaenda Baitul Muqaddas. Pale Baitul Muqaddas, mabwana, naomba nimeweke kumbukumbu vizuri, hansard vizuri. Dunia hii yote Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuinua. Alikuwa pale pale anamuinua pale Maka mpaka huko mbinguni. Ilikuwa inawezekana. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lakini dunia hii ina sehemu ya mlango wa kupandia kwenda mbinguni. Na sehemu hiyo ipo Baitul Muqaddas, ipo Jerusalem. Ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam zitumike kanuni za kawaida za kupita mlangoni, apitie mlangoni. Kwa hiyo Mtume alitolewa Maka mpaka Baitul Muqaddas, ambapo kuna bawabu samaa, kuna babu samaa, kuna mlango wa kwenda mbinguni upo Jerusalemu. Wataalamu wanaita mataru sama, mataru kaun. Pale ndio kwenye uwanja wa ndege wa kuendea mbinguni. Na roho na vitu gani vyote vinapa. Mungu asema ta'rujul malaikatu waruhu fiha fi waruhu ilay fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kuna sehemu roho zinapandia, kuna sehemu ambapo ndio kuna mlango, na huo mlango waliugundua majini. Majini ndio waliugundua. Katika suratul Jinni Mwenyezi Mungu anasema wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha mul'at harasan shadidan wa shuhuba walau fatahna alayhim baban min as-samaa fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Ndugu zangu, pale kuna mlango ambao majini walikuwa zamani wanapita, wanakwenda kuchungulia chungulia mambo na kugundua gundua mambo na kusikiza sikiza mambo. Baadaye alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mlango ukafungwa. Majini wanasema wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha mul'at harasan shadidan wa shuba. Tulijaribu kufika pale, tuliposogea tulikuta ulinzi mkubwa sana na tukapigwa mkongoto wa ajabu kwa vijinga. Kwa hivyo majini wale wakorofi na hao majini waongo waongo na wanafiki na watu matapeli tapeli walikuwa wanapenyezea pale, wanasikilizia baadhi ya mambo kwa elimu ya kimungu ambayo Mungu alikuwa ameiwezesha kwao kufikia hatua hiyo.
Wakawa wanakwenda kusikiza pale, mlango ule ukaja ukafungwa. Na hawa majini ni wale majini wabaya, maridu minashayatin wa ifritum minal jinni, yani majini wakorofi na mashetani wakorofi ndio walikuwa wana tabia ya kwenda kule. Kwa hivyo kulikuwa na mlango kabisa, na huo mlango Mtume ilibidi aende na mwenyeji ambaye ni Jibril alayhi salam, ndio walipanda naye mpaka kwenye mlango ule, na Jibril akawa hafunguli, haingii tu hivi hivi mpaka abishe hodi. Fastaftah qila man qala Jibril wa man ma'aka qala Muhammad aw qad ursa qala na'am marhaban bikum min akhi wa min abi wa minni ya marhaba al-akh Salih wa ibn Salih wa fa ni'ma al-muji'u jaa. Yani Jibril mwenyewe alikuwa anabisha hodi kupita kwenye mlango huo. Huo mlango bora mpaka hivi ninavyoongea upo Jerusalem, Baitul Muqaddas, mlango wa kupanda kwenda mbinguni. Walau fatahna alaihim baba min as-samaa ladhallu fihi yarjun. Na huo mlango ndio pia unatumika kwa malaika kushuka chini. Malaika wakitaka kushuka chini wanashukia kwenye mlango huo. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Tena malaika wenyewe hawashuki tu kushuka kwa sababu kuna mlango, mpaka waombe ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was sama. Wakipewa ruhusa ndio wanashukia huo mlango. Wama natanazzalu illa biamri rabbik. Malaika wanasema hatushuki ila kwa maelekezo, kwa idhini, kwa ruhusa ya Mungu wako we Muhammad. Kwa hivyo mabwana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalli alayhi, ilibidi aende mpaka Matarul Kone, katika mwanja wa ulimwengu wa kwenda duniani mbinguni. Na alipofika pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuifanya safari yake. Sasa namalizia hotuba yangu ya kwanza. Hotuba yangu ya kwanza namalizia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, safari hii ilipokuwa chini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutana na mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo aliyokutana nayo, alifika pahala akaambiwa ashuke aswali. Yuko safarini. Maana kuna watu humu wakiwa safarini basi na swala ndio imeishia hapo hapo. Tena sio yuko safarini, yuko nyumbani, yani anawahi basi saa 11 alfajiri aswali. Anawahi basi saa 11:30, wameandika pale kwa nani hii muda wa kufika. Yeye tena siku hiyo swala ndio babajeni, swala ndio bye bye tena, kwa sababu yuko busy na kuweka kuku, kuweka masambusa, wasikie sana, kuchomeka chomeka misoda, ghasia, nguo, kuweka mabegi, mpaka hata alfajiri yenyewe haswali, anasafiri, anaanza kuswali siku ya pili yake, shafika kule alikofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari hii, safari nzito kubwa ya ndefu sana, bado alishuka pahala akaswali. Alipouliza Mtume, alipoulizwa unajua umeswalia wapi? Akasema sijui. Jibril akamwambia sallaita bitib wa ilaiha almuhagara, umeswalia kwenye sehemu nzuri, kwenye udongo mzuri, kwenye udongo wenye rutuba, na hapo utahamia baadaye. Yani ile habari ya kuhamia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina ilitabiriwa au ilionekana kwenye safari yake ya kwenda Baitul Muqaddas miaka mitatu kabla. Akaenda mbele Mtume akaambia swali hapa. Akauliza Mtume, nimeswali hapa, unajua umeswalia wapi? Akasema hapana. Akaambiwa sallaita bi Madyana inda shajarati Musa, umeswali katika mji wa Median, ni Jordan huko. Jordan mnaisikia kwa Amman, mji mkuu wa Amman Jordan ama Ordone. Kule umeswalia hapo, wa ilaiha manne, umeswali sehemu ambayo Musa alipumzika alipokuwa anakwenda kwa Nabiullahi Shuaib. Sallaita bi shajarati Musa, umeswali kwenye mti ambao Musa alipumzika, mpaka leo upo mti. Hivyo hivyo upo Sheikh. Ukienda Jordan utaonesha na wataalamu wa historia. Huo mti aliokuwa anakaa Musa anasubiri maelekezo, safari yake ya kwenda kuona Nabiullahi Shuaibu na mengine yanaendelea huko. Kisha akaenda akamwambia, so umeswali swali tena hapa? Akaswali mara ya tatu hiyo. Kisha akaambiwa umeswalia wapi? Akasema sijui. Akaambia sallaita haithu kallama Allahu Musa tur bi turi Sina, umeswalia sehemu ya Turi Sina. Hapo ni Masri. Sasa mshafika, wamefika Masri hapo. Masri wameingia Misri hii hapa Afrika. Yaani safari yenyewe ilipitia Afrika huko mabwana. Hivyo hivyo ilipitia huko Afrika, ilipitia Masri kwa mipaka hiyo ya Wajerumani. Alipofika pale Mtume akaambia swali hapa, unajua umeswalia wapi? Akasema hapana, umeswalia sehemu ambayo Mungu aliongea na Musa au Musa aliongea na Mungu.
Umeswali sehemu ambayo Musa aliongea na Mungu hapa. Mara ya tatu, mara ya nne hiyo. Mara ya tatu, mara ya nne akaambiwa shuka uswali. Wakati huo sasa umeshaingia Jerusalem. Akaambiwa sallaita bi Bait Lahme, umeswali sehemu ambayo panaitwa Bethlehem. Bethlehem, Baitul Lahm, nyumba ya nyama. Hapa ndiyo sehemu alipozaliwa Yesu, Isa, alipozaliwa Isa ndiyo hapa, sehemu ya tano hiyo. Wakamalizia safari kidogo kufika pale katikati ya mji ambayo akaswali Mtume tena akawaswalisha manabii. Sasa mabwana, hizi ni sehemu tano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali kwenye hii safari. Kaswali Madina, kaswali Jordan, shajarati inda shajar Musa, ameswali Masri, ameswali Jerusalem mwanzo, na akaswali kule Baitul Muqaddas mara tano. Sasa nataka niwakumbushe hii safari ilianzisha dalili mapema kabisa kwamba safari anayokwenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni safari ya kwenda kufaradhishiwa swala tano, na practice yake, mazoezi Mtume akayafanya ndani ya safari yenyewe, kaswali mara tano kabla hajaenda kupokea swala tano. Kwa hiyo dalili ya swala tano ilianza kuonekana mapema kabisa ndani ya safari ya chini Al-Isra. Aqulu ma tasma'un, yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was sama wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'un, istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lam anna at-taib min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. La. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, kwa sababu tumesema kisa hichi cha al-Isra wal-Uruj am al-Isra wal-Mi'raj kama hiya maarufu amamakum, hatukisomi bali tunakihadithia na tunachukua point na mafundisho na mazingatio. Kisa ni kizuri, kinazungumzwa kwa urefu mkubwa sana, na bado mimi sijakizungumza kisa, na wadokeza dokeza tu. Sasa hutuba ya pili natamani nikaongelee mambo ya kule mbinguni. Yani tangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anapanda sasa, anafika kwenye huo mlango, kwenye matarul kone, kwenye huo mlango, kwenye hiyo airport ya dunia, na namna ilivyokuwa, na kwa nini aliambatana na Jibril, kwa nini asiwe Mikail, kwa nini asiwe Israil, kwa nini asiwe Israfil, kwa nini asiwe Munkar wa Nakir, kwa nini asilete malaika yoyote labda, kwa nini Jibril? Tungetegua hicho kitendawili. Kwa nini alikutana na Isa na Adam na Isa na Harun na Musa na Yusufu na Ibrahim? Na kwa nini hao manabii na manabii wako wengi? Kwa nini alikutana na manabii hawa saba tu peke yake? Kwa nini hawa? Na kwa nini Ibrahim alimkuta inda sidratil muntaha, yani alimkuta indaha jannatil ma'wa, ama ameegamia jannatul ma'wa, yuko yani yupo pembeni ya pepo ya ma'wa, na mengine mengi sana. Tungeyaona haya nayo ingekuwa na maana kubwa sana, lakini sasa kwenda huko, naomba tumalizie mafundisho mawili mazito kwenye somo hili la Isra wal Uruj. Marhaban bikum mujaddada, karibuni tena Waislamu. Ndani ya safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika safari yake ya chini tumeona amesali sehemu tano. Kwanza hapo tunajifunza kitu kimoja, yajuz atabarruk bi athari salihin, ni halali, ni halali, narudia tena, ni halali muislamu muumini kutabarruk, kuenjoy, kufaidi alama za watu wacha Mungu, alama za wacha Mungu. Yaani ukisikia labda kuna jambo mcha Mungu fulani aliwahi kulifanya, ama aliwahi kuishi pahala, ama aliwahi sijui kuzikwa, kupita kutabaruku ni halali. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa sallama sehemu aliongea Musa na Mungu pale, utukufu wake pale swali. Sehemu ambayo Musa amepumzika kwenda shajara Musa swali pale, kuna mambo pale, kuna siri, kuna asrar.
Sijui sehemu alipozaliwa Isa kaswali pale. Sijui umeona sehemu ambazo watu watukufu wamepita, wameacha alama zao, wamefanyaje? Kuna mambo pale, kuna karamat, kuna asrar, kuna nafahat, kuna lamhat, kuna mambo usiache. Hata kama baba yako alikuwa unampenda na mheshimu, kuna baadhi ya mambo alikuwa anayafanya ya halali nini, usiache, yafanye ya watu, mambo ya watu wakubwa, watu wazito, watu wenye heshima kwako, yana maana. Hatusemi ufanye ushirikina wa mizimu ama ukatambikie wapi, lakini yale mambo ya maana yafanye. Baba yako alikuwa analisha watu, fanya yale mambo ambayo baba yako aliacha kama athari, kama alama, unahuisha alama. Sehemu alizofanya manabii walipofanya mambo yao makubwa makubwa, Muhammad akapita anafanya na yeye mambo yake, anapita kwenye nyao zake, anapita kwenye athari zao. Kwenye safari hii Waislamu, namalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika kule peponi, alikuta mlango mmoja katika milango ya peponi umeandikwa hivi: almustaqrid wal ad-dain. Yani alikuta sehemu imeandikwa kwamba mtu ukimkopesha, yani mtu akikopeshwa anapata malipo zaidi ya 10. Mtu ukimkopesha mtu unapata thawabu. Kumkopesha mtu, naomba nirudie tena, kumkopesha mtu si ndio kukopesha au kukopa mtu, kumkopa mtu. Yani wewe mtu amekuja, naomba bana, mke wangu amelazwa, naomba unikope 100,000 akafanyia operation. Wewe kumpa ile 100,000 unapata thawabu 10. Unapata thawabu 10. Na baadaye atakurudishia laki yako. Kwa hiyo laki unabaki nayo na thawabu 10 unakuwa umepata. Lakini pameandikwa sehemu nyingine sadaka kwa malipo kwa moja, yani mtu akitoa sadaka analipo moja. Hasa Mtume akashangaa, hii which is which man? Which is which? Nini nini hapa? Yani inakuwaje? Mtu ametoa, amekopa, anapata malipo makubwa zaidi kuliko mtu ambaye ametoa sadaka. Inakuwaje hii? Akafafanuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unapotoa sadaka unaweza kumpa mtu wa indahu, hali ya kuwa na yeye anayo. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaamua kumpa huyu Sheikh Rashid, nikampa 10,000, kumbe hapa na milioni 1 anayo. Anachukua ile 10,000 anaenda kununua magazeti, maana hata uchungu nayo hana. Anaenda kununua magazeti, ananunua mabamia nini, mambo ya hovyo hovyo tu anaenda kununua. Unaona bana? Lakini mtu anayekuja kukopa ana shida. Kwa hiyo mtu anayekopa unakuwa umetatua shida, umetatua tatizo la yule. Tofauti na unapotoa sadaka, inawezekana hujatatua tatizo, umeongeza balaa kwa yule bwana. Anaweza akaenda akachukulia mademu. Unaona bwana? Kwa sababu alikuwa hana mpango, lakini ngoja nende zangu ng'ambo, nishapata hiyo 20,000, shehe amenipa na nini, ngoja kule gesi bei ndogo ndogo, akaenda kule, sawa? Kwa sababu umempa sadaka, alikuwa hana mpango nayo, hana matumizi, hajajiandaa atatumia kitu gani. Lakini mtu anapokopa, wallahi ni ibada kubwa sana. Kwa hivyo nataka niwafundishe Waislamu, mtu yoyote akija kukukopesha Muislamu, acha mambo ya dunia, msaidie, mkopeshe fedha. Umetatua tatizo, umemuokoa, umenusuru uhai wa mtu, inawezekana kuliko hata kumpa sadaka. Hatusemi sadaka watu wasitoe, lakini yanapotokea mawili ya mtu anayekopa na sadaka, anayekopesha anapata zaidi. Sasa watu siku hizi wamefikia hatua, unajua watu wanaingia kwenye madhambi. Mtu anakuja, shehe, naomba nikope 100,000. Unamwambia mimi sina bwana. Wanasema unajua shehe, sasa hizi watu wababishaji, wewe waongo, shehe, mimi najua mambo haya. Anakwenda wa pili, wa tatu, wa nne, maskini anatoa aibu zake. Hatimaye anaambiwa nenda bana kwa mzee fulani, anakopesha kwa riba. Yaani wewe kumnyima kwako ile kumkopesha, na yeye ana shida, umemfungulia mlango wa kwenda kwenye riba. Kumbe ilikuwa una uwezekano wewe kumnusuru na kumwepusha na dhambi ya riba, lakini kwa sababu watu wamekuwa wabishi waswavu, hawataki kukopeshana. Lakini hili pia limesababishwa na watu hawalipi. Kwa hivyo bwana, ukikopa ulipe, kwa sababu wengi wasiokopesha wameshaumizwa wakalipokopesha watu, hawajalipwa tena. Unamkopesha mtu, mnaswali naye msikiti mmoja, wallahi shekhe anajifanya kama hakujui kabisa, kama vile hajakukopa kabisa. Mnatoa salamu hapa, anakuwa naam shekhe, wallahi unajua shekhe, anatoka nje, unamwangalia sasa hivi huyu hajui kama namdai 10,000 yangu huyu, anajikausha kabisa mpaka yani anajifanya kama vile hamjawahi kukopeshana. Hii sio kweli, lazima mtu asikopeshe mtu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwenye safari hii aliona malipo ya mtu anayekopesha ni makubwa kuliko hata ya mtu anayetoa sadaka. Mabwana, tukopeshane, tutatuliane matatizo kwa kukopeshana.
Mpe mtu mtaji atakurudishia, mpe mtu fadha akalipe kitu fulani atakurudishia, mwambie mvumu hivyo, yani hivyo ni ibada kubwa sana, malipo yake hayana mfano. Mtume kayaona kwenye safari hii. Namaliza hotuba yangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalla alayhi, sallu ala habibikum, msalieni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume kwenye safari hii alayhi salatu wassalam alikutana na wanawake na mtu anakula nyama chafu mbichi yenye kunuka. Wakati huo huo anaacha pembeni hapa nyama nzuri losti, wasikia sana mainu alkhasri, yani swafi kabisa, suteki kabisa. Shekhi akashangaa bana, which is which man, nini jamani, mtu anakula nyama chafu, mamifupa fupa yananuka, yameoza mbichi, huyu anaacha mnofu mainu nini nini. Akaambia huu ni mfano wa mtu katika umma wako, atakuwa ana mke wake kabisa wa halali wa ndoa, alimuoa mwenyewe. Watu wakaja vifijo na nderemo, wakaimba, wakafanyaje, wakanywa, wakasaza kabisa, lakini anakuwa na mchepuko pembeni, anakuwa na demu, anakuwa na mwanamke mwingine wa haramu, anakuwa na haraki pembeni, anaacha mke wake wa halali, baba yake na mama yake walihudhuria, rafiki zake, dua zikasomwa, watu wakala, wakafurahi, anamwacha, anakwenda kwenye mwanamke wa haramu au mume wa haramu. Mwanamke ameolewa vizuri, kila kitu, anaacha mume wake, anakwenda kwenye wanaume wa mitaani. Hii ndiyo mfano wa mtu anayekula nyama mbovu, chafu, mbichi, yenye kunuka, anaacha nyama nzuri, mainu, lost, safi kabisa. Sasa nyewe wenyewe mna akili mabwana. Hivi kwa kweli, kwa akili ya kawaida unafanyaje mambo namna hii? Unaacha nyama nzuri, unaacha nyama yenye losti, unaacha nyama imekaangwa, nyama swafi nzuri, minofu, unakwenda kwenye mifupa, unakwenda kwenye manyama yananuka na ghasia wa ghasia. Hii sio akili. Kwa hivyo naamini Waislamu waumini wote hapa mna akili, mtaishi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama watu mna mambo hayo myaache. Maana wakati ukiwa unakwenda kule ujue hapa mimi nakula nyama chafu mbichi nini nini. Yaani ukiwa unaenda kwa mwanamke ama kwa mwanaume ambaye sio mkeo, sio mumeo, piga picha ya hichi kisa cha Isra kinakukumbusha kwamba wewe ni kama hauna akili fulani hivi. Unaacha nyama nzuri, unaacha nyama safi ile iliyostiwa iliyoandaliwa, unakwenda kula nyama za ajabu ajabu, chafu zenye kunuka, mbichi. Hii ni kuonesha hauna akili. Kwa hiyo nani anakubali asiwe na akili? Hakuna. Naamini kwa kisa hichi insha Allah Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha mambo mengi. Mimi kwa leo nimeona niwalete haya. Safari ilifanyika tena, ilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa mtu fil yaqadha, tena akiwa macho, sio usingizini. Na kuna mengi ambayo tutayasikia baadaye kwa mashekhe katika darasa na vihalqa na mikusanyiko mingi ambayo imeandaliwa katika mji wetu na imeandaliwa pia katika mambo ya internet, Twitter, Instagram, wale Facebook wa rawahu YouTube. Yote huko watu wanaweza wakafuatilia wakaangalia na wakajifundisha zaidi yale ambayo yamebakia katika kisa. Usikum bisalati ala sahibi taj wal mi'raj. Faqad amara Allah subhanahu بدأ بنفسه تعظيما ثنى بالملائكة وثلث بكم أيها البرية جن وإنس. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.